Waandishi wa habari wamehimizwa kuandika na kutangaza habari kuhusu utunzaji mazingira ili kusaidia jamii na dunia kwa ujumla kuepukana na mabadiliko ya tabia nchi. Hayo yameelezwa katika mafunzo yaliyolenga kuwajengea uwezo waandishi wa habari katika kuandika habari za mazingira nchini Tanzania yaliyofanyika mkoani Katavi. Mratibu wa mafunzo hayo Prosper Kwigize amesema waandishi wengi wa habari nchini hawajawekeza nguvu ya kutosha kwenye kuripoti habari za mazingira kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo waandishi wengi kukosa ubobezi katika masuala ya mazingira.
Tanzania vyuo vyetu vingi havifundishi specialization, kwamba waandishi wa mazingira tu au mwandishi wa afya tu na kadhalika. Waandishi wa habari wa Tanzania ni waandishi ambao mimi wanasema tuna kipaji cha kipekee ambacho duniani hamna, kwa sababu tunaweza tukaandika kila kitu. Wenzetu nchi zilizoendelea hawawezi kuandika kila kitu. Wamejiwekea mkakati kwamba mimi nitafanya kazi za mazingira na anasomea mazingira peke yake. Sisi tunafanya kila kitu, tunasoma kila kitu. Sasa changamoto tunaipata hapo kwa kutokuwa na specialization ni kwamba tunakosa fursa za kutosha za kuandika habari kwa kina zinazohusu mazingira, na matokeo yake sasa ni kutoleta tija. Kitaalamu tunasema ni solutions journalism, kwamba tuandike habari ambazo kesho yake tunaweza tukayaona matokeo ya habari zetu. Kwa sasa ni vigumu kupima matokeo ya taarifa au habari au kipindi ambacho tunakiandika au kutangaza kwa runinga, redio na hata majarida. Sasa tunapofanya mafunzo haya, dira yetu ni hiyo kwamba kila habari moja itakayoandikwa na mwandishi aliyejifunza leo, kesho yake tuweze kuyaona matokeo, kwamba niliandika habari kuhusu uchomaji wa moto katika misitu ya hifadhi, kesho tuone matokeo. Ukienda kwa wananchi waseme hatuchomi tena, tulisikia redio fulani, runinga fulani, gazeti fulani, jarida fulani kuhusu athari za kuchoma.
Kwigize amehimiza waandishi wa habari kujikita katika kutoa elimu ya mazingira na uhifadhi kwa kushirikisha wananchi ili kuibua changamoto na kuzipatia ufumbuzi utakaosaidia kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Tumezungumza na baadhi ya waandishi wa habari walioshiriki mafunzo hayo, wameahidi kufanyia kazi ujuzi walioupata katika kusaidia jamii na taifa kwa ujumla ili kuepukana na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Kitu ambacho naweza kwenda kukifanya ni kuzidi kwenda kuelimisha wananchi juu ya masuala ya mazingira, madhara ya ukataji miti, madhara ya ujangili, lakini sio tu kwenye upande wa madhara, lakini hata faida. Wakati mwingine kumwelezea mtu tu kitu ambacho kiko katika upande wa negative muda wote, unaweza ukampa uoga.
Hiki ambacho tunakishuhudia sasa katika nchi yetu, masuala mazima ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa hiyo sisi kama waandishi au mimi kama mwandishi naenda kutumia kalamu yangu kuelimisha jamii kupitia habari, kupitia vipindi, kupitia makala mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya mazingira juu ya umuhimu wa kuhifadhi mazingira ili mwisho wa siku tuepukane na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Nimejengewa uwezo ambao utanifanya mimi kwenda kuwaelimisha watu wengine, lakini pia na wananchi namna gani ya kuweza kulinda ama kutunza mazingira ambayo tumekuwa nayo tukiyaishi, lakini huenda kama waandishi habari tulikuwa tunashinda kuweza kuandika zile habari zitakazoleta tija na kubadilisha wananchi kwa namna ya kipekee kabisa.
Pamoja na mambo mengine, washiriki wamesisitiza uwepo wa juhudi za pamoja kati ya mamlaka za uhifadhi, serikali, wanasiasa na vyombo vya habari katika kutoa elimu ya uhifadhi wa mazingira ili kutatua tatizo la uvamizi na uharibifu wa mazingira kwa manufaa ya sasa na vizazi vijavyo. Ibrahim Haruna, Uyui Media.